Mamisha hapa hivi wakati barabara ile kule.
Ole etu inaibelela wambuka.
Ah, motari ungeniambia tangu zamani bwana.
Shisenge ndi yatumana twimane nano ine shisenge lele yola wambuka nilushe inaibelela twa ai. Ndengele tushi oyejo.
Umenichanganya.
Sitagawia. Siwezi gawia, niko nakuya sai sai.
Aya, nakusubiria hapa hivi.
Hakuna shida.
Isakamana tatawana. Hivi mke wangu, ndio maisha ambayo umechagua hayo sasa?
Maisha gani?
Unajua mimi nashindwa kuelewa. Yaani inakuwa ni muda wote tu niwe na kioo tu, sasa yote ni kujipodoa tu.
Sasa mume wangu, mtu kujipodoa kuna tatizo? Mimi sina kazi, sina hata chakula ndani cha kupika. Ndio nikaamua nijirembe.
Ijapokuwa mke wangu, ila yako imezidisha sasa. Inakuwa ni saa yote sasa wewe niwe na kujiremba tu. Ah, unakera saa zingine.
Sasa mume wangu, unafikiria nini kuhusu ujauzito?
Unajua nini mke wangu? Kama nimefikia kusema haya yote ni kwa sababu mimi nakupenda. Mimi nina wivu na wewe. Kwa sababu unaweza ukajipodoa, ukajiringisha hapo barabarani, alafu wauni wakaruka na wewe. Sasa hizo zote ni hofu zangu tu. Na ukiangalia maisha yangu haya.
Mimi nakupenda bwana, mimi siwezi nikakuacha.
Na kingine kuhusu ujauzito, ndio mimi najua hilo. Na nitahakikisha yani nipambane kwa udi na uvumba ili mradi kesho kesho yake mtoto wangu aje aishi katika maisha mazuri.
Basi sawa.
Alafu nasikia kuku zinalia, inawezekana nazo hazijapata nani hata chakula hizo.
Hey, nakwambia humu ndani. Ishi.
Ni hatari. Alafu nikiangalia najua hili saa 6 hii. Yaani hatujaandaa hata chochote kitu. Sasa mimi kuna huyu rafiki yangu ambaye anaitwa Maswele huyu. Ya kuna kazi ambayo tulifanya, sasa kuna pesa ambazo aliweka kuniazima. Yaani na program naye leo ili niende anipatie hizo pesa. Kwa hiyo acha siku mimi niruke niende nikadai hizo pesa alafu mambo mengine atafuata.
Basi sawa, usisahau kuja niambia huko huko.
Sasa usijali mke wangu. Cheka basi kidogo. Ya hichi kitoto hichi utaniua wewe. Sasa hivi utaingiza ndani hivi. Sasa.
Baby, kwani unatafuta nini?
Sasa nimepoteza kitu muhimu sana.
Kitu gani mpaka uvuruge hivyo?
Justine, nimepoteza miwani yangu.
Miwani tu ndio imetuma kunipokea unipokei. Baby, nimefikiria umepoteza kitu cha hatari. Kumbe kisa miwani tu ndio uhangaike hivyo.
Justine, unasema hivyo sababu hujui umuhimu wa miwani yangu.
Aya, miwani yenyewe niko nayo.
Eh? Justine, tafadhali nakuomba, acha utani. Acha utani.
Sasa kudanganye.
Serious, I'm telling you, miwani yangu ndio kila kitu katika maisha yangu. Yaani afadhali hata ningepoteza vitu vyote katika maisha. Yaani afadhali hata mimi mwenyewe ningepotea kuliko ya miwani kupotea.
Niko nayo. Niko nayo.
Justine, usiniambie.
Kumbe ningelala mubaya mafuriko ingejitokeza. Fuli linyesha ya tu. Kumbe sabuni nilala kwa nje. Ndio maana na kutafuta usiku yote na unajua wewe ndio mke wangu halali. Unakosekana nyumba, ndio maana nilisema niliacha sabuni nje, wewe ndio madam. Nikuite nani majina yote nishamaliza. Wewe sabuni. Wewe uniombaki pesa, hela zako wewe ni FD sa, Ulinikosea kwa baridi ya leo. Funi kuchungu. Wewe utakuwa na kazi yako muda nyingine. Acha wadeni.
Nilitiwa haraka nyumbani. Nikaona barabara zetu zina vumbi. Nikachukua miwani yako.
Mama, jaribu kuwa serious. Yaani Justine, jaribu kuwa serious mpenzi wangu. Maoni yangu ndio kila kitu mama yangu.
Sasa nikudanganye. So mitaani niko nayo.
Usiniambie. Usiniambie.
Kweli?
Hmm?
Haya, baby. Acha mimi nikae.
Sasa mawani yangu uliyachukua kimajiki au?
Baby, mimi niliitwa chapu nyumbani. Nikaona barabara zetu zilivyo vumbi.
Yeah, of course, inaeleweka, inaeleweka.
Nikaona acha nichukue miwani yako. Nikaenda nayo.
Na ulikokwenda?
Wamebaki wako poa, wote ni wazima. Ila kulikuwa tu ni maongezi kidogo tu ya familia.
Okay. Okay, naiomba hiyo mawani basi. Nimesambaza vitu huko wewe sikia sikia. Ukiingia utafikiri labda unaingia kwenye soko la mitumba.
Bro, Maswele. Evan. We nini?
Haiko.
Ni wewe nishakuona, iko wapi?
Hapana, haiko mie baba.
Bro. Tuheshimiane.
Ni sauti ya ndogo wangu.
Nilikuona jinsi ambavyo ulivyoingia ndani. Maswele, nakuomba toka nje sasa hivi.
Ni sauti ya ndogo wangu.
Nakwambia Maswele, nitabomoa mlango bro.
Usibomoi baba, ndio yangu vivake yote baba. Ni kwa kweli.
Sasa usumbufu wa nini?
Ah, kumbe ni wewe. Nifikiri ni nani Elevent nani Emevent.
Acha masiara. Mimi hapa yani nipo serious.
Sawa baba. Sawa.
Okay, nadhani unajua ujio wangu. Unajua ujio wangu.
Ujio wako baba. Wewe ujio wako na ujio. Sawa? Na ujua kabisa. Me wepe kunajua kule bigaragara atuyapokea. Ndio nilikuwa surubia nani nasubiria tukipokea kule biragagaga bigaragara ndio na wewe nakuletea.
Nisikize nikwambie. Nimekuzoea kwa yani hapa mimi sihitaji ngwejera nyingi.
Unaanza matusi, ngojera ndio nini?
Yani nisikilize kwanza. Ingia ndani unipatie pesa mimi niondoke basi.
Humu ndani baba pesa hakuko, aziko, Wewe unisurubie basi.
Sasa nani hayo ndo mapatano yetu? Nakuuliza hayo ndo mapatano yetu.
Sawa, lakini wewe nipatie wiki nani siku mbili.
Wiki vipi? Maswala yako uliniambia eti leo nikifika utanipatia pesa.
Ndio na mimi nakwambia pesa nitakupa, lakini subiri wiki mbili.
Huo sasa ni usumbufu bro. Nakuheshimu sana.
Sawa.
Baby, miwani nimesahau sehemu kwa sababu kuna sehemu yenye nimekaa Namsubiri bodaboda.
Sitaki utani. Naomba mawani.
Baby,
Justine, nipo serious. Sitaki utani, naomba mawani.
Nimesahau sehemu, kuna sehemu nimesimama njiani.
Okay, let us go. Twende tukachukue mawani.
Baby.
Justine, nimesema sitaki utani. Sitaki utani, nahitaji mawani yangu.
Tutanunua nyingine bana.
What? Unajua thamani ya yale mawani yangu? Unajua nimenunua bei gani ile?
Sikiza nikwambie maswali. Mimi hapa ni yani nipo serious.
Sawa na mimi.
Labda unaweza ukachukulia utani lakini mimi najua na mimi nipo serious kiasi gani.
Sawa, mimi nakwambia hivi babu, usipandisi ntema roho yako ishuke. Tamporize angoso tenda hivyo sio pangwa na
Nisikilize basi niache mizaa. Unasikia bro? Mimi nyumbani kwangu mimi nina njaa. Tena mimi yani nipo serious. Alafu isitoshe mke wangu mimi ana ujauzito.
Samani mapungufu yako na ni mapungufu yako usiyaoneshe kwa kila mtu. Kama njaa ni ya kwako baba. Usitangaze arazani na ni hadharani. Nishakwambia nipatie siku mbili nitakupa hela za kwako.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Na kama nimeshuka ni kwa sababu tukiangalia maisha ambayo mimi naishi na wewe hapa kijijini.
Sawa.
Basi tu.
Tunaelewana.
Ila umeshanisumbua.
Sawa baba.
Unasemaje?
Wewe hujanisikia. Sawa.
Sawa. Umeniambia siku ngapi?
Siku mbili baba.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Baada ya siku mbili mimi nipo hapa.
Sawa, wewe ukuye tu. Mimi leo tena tutarudia nani bigararaga, tunaenda pokea nyama wewe mbwende huo. Anjiri cha saa.
Yeah, serious. Nahitaji mawani tafadhali mpenzi wangu.
Baby, mimi nimechoka bana. Nimechoka, siwezi nikaenda huko.
Nakusihi. Nipo chini ya miguu yako. Tafadhali naomba tuyafuatie.
Baby, kwani miwani ni nini? Mimi nitakupa pesa unanunua. Haya, tukae basi.
Tatizo sio pesa, Justine. Tatizo ni mawani mpenzi wangu. Tatizo ni mawani, tatizo sio pesa.
Haya, isiwe issue. Twende. Twende.
Uko sawa?
Twende, wewe unataka miwani yako.
Sikupi. Yongeta. Nini utanifanya? Nyama wewe. Manana nani? Tomate tu ni vitu bola bini. Tomate zote zinabola, zinaoza. Maki.
Jamani, ndo hapa.
Sasa kama ndo hapa mawani yako wapi?
Miwani ni kitu kidogo.
Justine, usinitanie. Justine, usinitanie. Unaweza kutania na mimi lakini usitanie na mawani yangu. Tafadhali nakuomba. Acha utani na mimi kabisa.
Unaweza kuwa tu ni mtu amepita ama mtoto ameshaokota. Nitakupa hela utanunua nyingine. Twende nyumbani.
Hivi unajua unachokiongea? Unajua unaongea nini? Justine, are you talk out of your mind oh? Unajua unachokiongea?
Hivi
mawani yangu ni kila kitu. Kila kitu katika maisha yangu. Justine, umeniua. Justine, umeniua, umeniua, umeniharibia maisha yangu. Justine.
Hiyo miwani yako unaisamanisha kama vile ni kitu cha hatari sana eh? Mimi sio kitu kwako eh?
Ati mimi sio kitu kwako. Wewe kitu gani? Kitu gani mbele ya mawani yangu? Na ikiwa utataka uendelee kuniona kwamba mimi ni mzuri ama ni muhimu katika maisha yako, nipe mawani yangu.
Nitakupa pesa utanunua nyingine.
What?
Oh, wacha nibusu nikupe mbe. Oh, wacha nibusu nikupe mwe. Vipi?
Unaendelea aje?
Kama kisi unavyoniona.
Yaani hapa hivyo haujaona tu. Vipi hapa lakini? Afu naishushia kwa hapa hivi. Unaionaje lakini?
Niko poa.
Nilijua tu itanipendeza.
Sasa mbona sijaona chochote?
Mke wangu, ni kweli nilikuwaga hapa chini naenda kwa rafiki yangu kwenda kudai zile pesa. Lakini nilipofika kule, yani amenipanga kabisa, aliniambia nirudi baada ya siku 2.
Umetoka hapa asubuhi asubuhi unaenda kwa rafiki yako unaenda kuchukua hela ya kula. Alafu hela yenyewe ndio umekwenda kununua miwani. Hivi kuna akili kweli?
Sasa mke wangu, nitakuwa mjinga wa kiasi gani? Mimi mwenyewe najua nani hali ambayo nani ipo hapa nyumbani. Alafu nilipe pesa alafu mimi ninunue miwani? Hapana. Mimi siwezi kuwa mjinga wa kiasi hiyo. Hii miwani ungeniuliza kwanza, mume wangu, hiyo miwani ulitoa wapi? Nisikufichi kabisa. Hii miwani mimi niliokota.
Umeokota? Alafu unaona mpya kabisa hii miwani. Eti nimeokota. Hela yenyewe umekwenda kununua eti nimeokota. Sikiliza nikwambie, mimi nimeshakuchoka. Nimechoka tabia yako.
Ninachohitaji ni miwani yangu. Basi. I need my glass.
Nisikilize nikwambie mwanaume. Kila siku ndani mimi nashinda njaa, nalala njaa, nashinda njaa, nalala njaa. Nimekuchoka. Nimekuchoka, nimeshachoka tabia yako.
Janet.
Shenzi mkubwa.
Kwa muelewa basi lakini Janet. Janet.
Achi. Mpumbavu. Hiyo miwani ndio umechukua kama kitu cha thamani tu.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe si unakiona kwamba kitu cha kawaida sana, lakini Justine, mimi nahitaji maoni yangu. Nahitaji maoni yangu tafadhali. Chonde chonde nakuomba. Ukitaka kuniona kwamba mimi ni mtu wa aina gani, cheza na maoni yangu.
Basi ubaki na hiyo miwani yako. Igeuke kuwa mpenzi wako. Mpumbavu we.
Mwisho wangu, mwisho wangu, ndo mwisho wangu, mwisho wangu.
Eyo tawile ya bije mukolombwe.
Ya bije mukolombwe.
Eyo mukolombwe.
Eyo mukolombwe.
Sawa. Nimekusikiliza sana kijana. Na pale nyinyi wanadamu mnabaki sisi kutulaumu. Aliyakuwa sisi tunajitesa. Tunalala nje kwa ajili yenu. Mimi jina langu ulikuwa ulijui jina langu. Jina langu mimi naitwa Kibilo.
Hey, siku ile uliniambia wewe ndio Kibilo.
Unajua maana yake Kibilo?
Hapana, sijui.
Kibilo maana yake ni uwanja wa wachawi. Ninapokuambia hapa mimi ni mchawi. Mimi ni mlozi. Na kama niko hapa nilifanya ulozi wangu kuwa teknolojia kwa sababu ya nyinyi watoto wa Kiafrika. Na ndio maana unaona nimeambatana na rangi nyingi, rangi nyeupe, rangi nyeusi na rangi nyekundu, kwa sababu nikusaidie wewe. Nakuelewa bwani, nakuele mtima, nakuelewa bwani, nakuele mtima. Ngoja nikuambie kijana, nilikupa kitu ile kwa sababu iweze kukusaidia na kuweza kukusuluhisha matatizo yote. Nilikulomba pesa?
Hapana babu, hukuniomba chochote kile.
Kwa gisi ulivyoweza kuangusha kile kitu na kuweza kupoteza, ndugu yangu, umekwenda kuyaweka maisha yako pabaya.
Sasa babu, tafadhali nakuomba unisaidie. Nakuomba unisaidie maana sijui nini cha kufanya. Nakwenda kuharibikiwa.
Pole sana kijana. Elewa kwamba kile kitu ambacho ulikipewa kilitoka mikono ya watu mingi. Kimetoka mikono ya watu wengi ambao ni wachawi pamoja na mizimu. Na uelewe kwamba tumekiweka kodi ya binadamu, lakini wewe ukaweka masiara.
Nilikuambia kabisa, tafadhali chonde chonde, kile kitu kichunge. Ile mawani ichunge, iwekee ulinzi. Lakini cha ajabu umeipoteza, umechukulia ni kitu cha masiara.
Hapana babu, hapana. Kiukweli ni kwamba mimi nilikuwa sina shida yoyote. Unajua kuna mtu ambaye alikuja mle ambaye alikuwa kama vile rafiki yangu. Sasa yeye ndo akachukua kama si kitu muhimu, lakini mimi nilikichukua na thamani yote kwa kweli.
Beje mugolombwe. Nakuele bwanga bwani, nakuele mtima, nakuele bwanga bwani, nakuele mtima. Ngoja nikuambie kijana. Hapa mababu hatuna lingine la kufanya. Bali wewe ujaribu kupambana na kuweza kutembelea ile miwani. Sababu bila ile miwani maisha yako yanaenda kuingia kwenye kishimo kikubwa sana ambacho wewe au mimi nitashinda kwenda kukitoa. Ile ilikuwa ni zawadi ya maisha yako. Na uelewe kwamba kitu kimeshapotea, umefilisika, utarudi nyuma. Nafute na maisha ambayo wewe uliweza kuishi nayo zamani. Ngoja nikuambie kitu kimoja. Kijana, jitahidi kwa macho yako na nguvu zako kwanza za binadamu, maana nazo nguvu za binadamu zinasaidia. Ningekuomba fanya kitu kwanza kama hicho, lakini usipofanya hivyo, kila kitu ambacho uko nacho kitaweza kupotea.
Babu, mimi kusema kweli sijui wapi kwa kuanzia. Sijui nianze na hatua gani nimalize na hatua gani, kwa sababu nimeshateseka na nimeshasumbuka, sioni.
Kwanza hivi umeniletea matatizo, mimi nimekusikia sana. Umeniletea matatizo. Sina la kusema zaidi ya hilo, ningeomba ondoka. Maana wagonjwa wapo wengi ambao wanataka kusaidiwa. Naomba ondoka. Toka, nina kazi za kufanya. Hivyo nisikii.
Lakini tafadhali babu, nakuomba.
Tafadhali vipi? Au nikuletee marungu na magongo wa kupiga? Au niwaite? Jinga wewe. Unapewa vitu wewe unavichezea. Unajua watu wangapi wanavihitaji vitu kama hivyo? Leo hayo muje mkolambo bashokolo bakulu. Eyo bije, eyo bije.